Kwanza, jambo la kwanza ni furaha kwangu na itakuwa furaha kwa Watanzania wote, na pia nawajulisha pia mashabiki zake Harmonize, mashabiki wa Mbosso Khan Mshedede, kwa sababu ni jambo zuri linakuja sasa hivi, kwa sababu kitu ambacho sio siri au kitu kisichofichika ni wazi kabisa kwamba mdogo wangu Harmonize na Mbosso Khan wana project kubwa sana ambayo wameiandaa, imebaki hatua ya mwisho kabisa kuhakikisha inafika kwa walaji ambao ni mashabiki au Watanzania kiujumla. Kwa hiyo hii ni taarifa njema kwangu na taarifa njema pia kwa mashabiki wa Konde Boy, mashabiki wa Mbosso Khan. Ikumbukwe kwamba wawili hawa hawajawahi kutoa kolabo moja hata siku hii, yani hawajawahi kuimba nyimbo moja hata siku moja. Hii itakuwa mara ya kwanza. Hii itakuwa mara ya kwanza na hii inaenda kutikisa nchi ya Tanzania kama sio kutikisa Afrika nzima na duniani kote. Yes.
Harmonize na Mbosso Khan wanakuja na kazi ya pamoja,
Kazi tena kazi, maanake ukizungumzia Harmonize, mdogo wangu Harmonize Konde Boy, hakuna siofahamu uwezo wake wa kutunga mashairi, kuandika na kutoa nyimbo nzuri ambazo zina hiti na kusikika ulimwenguni kote. Hilo jambo la kwanza. Na pia ukizingatia sasa hivi msanii, ukitaja wasanii watatu bora Tanzania au wanne mpaka watano, huwezi kumtaja Mbosso Khan. Hiyo ipo wazi na inafahamika hilo. Kwa hiyo Mbosso Khan, hebu angalia Mbosso Khan jinsi gani alivyo msanii bora kwa sasa na siku zote, alafu na Harmonize Konde Boy alivyo msanii bora na msanii anayejua siku zote. Umeelewa? Watu hawa wanakuja kukutana, ni kitu gani kitakuja kutokea au kitu gani kinaandaliwa? Kwa hiyo ni furaha kwangu, furaha kwa Tanzania wote, na nawaambia kabisa Watanzania wakae makini, wakae tayari kuhakikisha wanapokea nyimbo kali ambayo haijawahi kutokea duniani ya Mbosso Khan na Harmonize, mdogo wangu.
nyimbo kali ambayo haijawahi kutokea duniani.
Yes, nyimbo kali ambayo haijawahi kutokea duniani. Na labda tu nikwambie kitu kimoja, ndugu mwandishi, hii haitakuwa mwanzo au na haitakuwa mwanzo wala haitakuwa mwisho, yani itakuwa ndo inaanza, yani kama picha ndo inaanza, yani kwamba hii itakuwa ni mwendelezo, kwa sababu watu walimisi sana kuona Harmonize na Mbosso Khan wanakuja kutoa nyimbo ya pamoja. Ikumbuke kwamba Harmonize ameimba na Diamond Platnumz, Harmonize ashawahi kufanya kazi na Rayvanny, Harmonize ameimba na Marioo, vile vile Mbosso ameimba na Diamond, Mbosso ameimba na wasanii wengine wote, lakini hawajawahi watoa kutoa nyimbo ya pamoja. Hii ni mara ya kwanza. Ukiongelea WCB ilikuwa inatikisa kipindi hicho kwa sababu ya Mbosso Khan na Harmonize na Rayvanny, watoto hawa. Sasa huu utatu leo tunautoa, tunaweka watu wawili ambao ni Mbosso Khan na Harmonize. Hebu niambie ndugu mwandishi, nini kitakuja kutokea? Ni balaa. Yaani ni balaa. Yeah.
Watu wamekuwa sasa hivi wanazungumza kwamba kila ukimwangalia Harmonize sasa hivi kama msanii ambaye hasikiki sana. Kuna watu wanakuambia kwamba amepotea kwenye ramani sasa hivi. Kufanya collab na Mbosso Khan pengine ameona kwa sababu Mbosso Khan sasa hivi yuko moto, anazungumzwa sana, maana collab hii inafuatia ama vipi? Mwamba anataka kurudisha upepo.
Hapana. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ufahamu. Unajua ukweli kwamba sasa hivi Mbosso, ukiongelea Mbosso ni kweli ana upepo na sio upepo tu, ni msanii wa tuseme mwaka huu 2025 kwa Tanzania. Ni msanii ambaye amepokelewa sana mashabiki na kupokelewa na mashabiki kutokana na kazi yake ambayo anazileta kwa mashabiki zake au kwa Tanzania. Ni ngoma hiti ambazo zinaishi muda wote. Kwa hiyo ni ukweli usiofichika, Mbosso Khan sasa hivi ni ana upepo wake au ana kijiji chake ambacho anatembea nacho. Lakini tukiongelea Harmonize, hii project ilitaka kufanya tangia siku nyingi, lakini ilikuwa inashindikana kwa sababu tu kwamba Harmonize yupo nje ya WCB na Mbosso Khan alikuwa ndani ya WCB. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba ni lebo mbili tofauti, na hapo awali kwamba Harmonize alipotoka ndani ya WCB alikuwa anajitegemea kama yeye jeshi, lakini Mbosso Khan alikuwa bado anamilikiwa. Sasa hivi
Unataka kusema kwamba Diamond alikuwa anambania Mbosso kufanya kazi na wasanii wengine?
yeah, ipo hivyo. Lakini pia kwa wasanii wengine ilikuwa masharti kidogo angalau, lakini kwa Harmonize ilikuwa haiwezekani kabisa kabisa.
Kwa nini?
Yaani ilikuwa haiwezekani. Yaani leo hii msanii wa WCB akaingia studio na Konde Gang, Harmonize, hapana. Yaani ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo ukiongelea kwamba mdogo wangu Harmonize anataka kutembelea upepo, hapana, uelewa labda niweke sawa kwamba kitu ambacho kipo, Mbosso Khan alipotoka rasmi WCB na Harmonize kama unavyojua yupo Konde Gang.
Kwa hiyo watu hawa walikuwa wasakana waonana, yani kwamba wanataka kutengeneza kitu ambacho kitaleta raha na kitaleta mapinduzi ya muziki hapa Tanzania. Na sasa hivi Harmonize mdogo wangu, ukweli usiofichika kwamba sasa hivi unajua yupo busy sana na mambo ya kiserikali. Hakuna asiofahamu kwamba sasa hivi alipo mama Harmonize yukosi kumuona. Kwa hiyo yupo busy na masuala ya kiserikali, yupo busy na mama kuhakikisha mama anampambania mama yetu huyu ili aweze kukaa madarakani. Lakini ukisema kwamba Harmonize hana upepo, hapana, ana upepo wake pia na kijiji chake.
Kuna watu wanakuambia akapotea,
Hapana, mdogo wangu hajawahi kupotea. Kwanza nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Unajua kupotea kwa mtu hasa inaanzia katika nyimbo anapotoa. Hazipokelewi na mashabiki. Hebu angalia sasa hivi nyimbo ya mwisho kutoa sasa hivi Harmonize yupo na mwanamke yule Abigail Lala, kama unapata. Ni ngoma ambayo imepokelewa na mashabiki kwa kiasi kikubwa, haijawahi kutokea. Yaani ukiangalia numbers zinajieleza. Ingia YouTube sasa hivi wewe search pale Harmonize Lala, afu utakuja kuniambia kwamba ni kitu gani.
anatafuta upepo.
Hapana.
Kaona Mbosso sasa hivi nyota imewaka, nyota inang'aa.
Kitu kimoja ambacho mimi nataka niseme kwako na kwa mashabiki ambao sasa hivi wananitazama na kunisikiliza kwamba Harmonize hajawahi kupotea hata siku moja na hajawahi kutegemea upepo wa msanii yoyote duniani. Harmonize ndio maana akasema jeshi, yani kwamba jeshi siku zote uwe vitani uwe uraiani, unahakikisha kwamba jeshi unapambana, yani jeshi la mtu mmoja unapambana kuhakikisha kwamba raia wako wanakaa sehemu salama. Kwa hiyo tukiongelea Harmonize jeshi, hategemei upepo wa msanii yoyote, sio Mbosso Khan, wa msanii yoyote, uelewe hapo. Hategemei upepo wa msanii yoyote Harmonize.
Tunakwambia sasa hivi na msanii namba moja ni Mbosso, lakini pia ndio msanii ambaye kwa sasa hivi anazungumzwa mno, watu wengi wanamfananisha na kwamba anaenda kuchukua nafasi ya Diamond, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Alikiba kama wamefichwa hivi na Mbosso, kachukua nafasi zao.
Nikwambie kitu ndugu mwandishi. Yaani unapoongelea kwamba msanii Mbosso akachukue nafasi ya Diamond Platnumz, hiyo bado. Hiyo bado. Na msanii pekee ambaye anaweza akachukua nafasi ya Diamond Platnumz au kashaichukua tayari ni Harmonize, Konde Boy Mjeshi. Hakuna msanii yoyote Tanzania hii ambaye anaweza kuchukua kiti cha Diamond Platnumz tofauti na mdogo wangu Harmonize. Hiyo uiweke akilini mwako, na mtu yoyote anayesikiliza apate kufahamu kwamba kiti cha Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ambaye anaweza kikitendea haki au anakitendea haki ni Harmonize Konde Boy Mjeshi. Na ndio maana leo hii WCB inapoenda kufa, inapoenda kudondoka, mtu pekee aliyotikisa katika utokaji wake katika lebo ya WCB ni Harmonize. Niambie msanii gani yote unamjua wewe, tukianzia na Rayvanny, huyo Mbosso Khan, katoka huyu Mzanzibari huyu, mwimba kaswida nani, sio Richi, huyu msanii juzi tu katoka hapa juzi naye katoka hata bila shilingi 100, huyu Mzanzibari mwimba kaswida umjui, Lava Lava. Hao wote hawajatikisa utokaji wao ndani ya lebo ya WCB. Lakini Harmonize mdogo wangu, dunia ilitikisika. Na kwa nini? Kwa sababu Diamond alijua huyu jamaa anakuja kuleta mapinduzi ya mziki Tanzania au duniani. Kwa maana ni msanii pekee ambaye ana uwezo wa muda wote. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Katika wasanii wote wa Tanzania, Harmonize sifa yake ni msanii pekee ambaye anaenda studio bila nyimbo kuandika sehemu yoyote na akakutolea hit na ikasikiliza na ikaishi kwa muda wote. Ni Harmonize pekee. Kuliko msanii mwingine anakuwa anafikiria kutunga mashairi karibia ya mwezi, aandike kwenye daftari, aanze kujikalilisha, lakini msanii Harmonize mdogo wangu anaamka hapa sasa hivi anasema naingia studio na kuimba nyimbo ya mapenzi na nyimbo inakuwa hit na inapokewa na mashabiki na inakuwa kali na inaishi muda mrefu sana.
Kwa hiyo watu wategemee kolabo kubwa kati ya Konde Boy na Mbosso Khan.
Yeah, watu wategemee makubwa, wategemee makubwa sana. Na ndio maana nikasema hapo mwanzo kwamba uwezo wa Mbosso Khan, uwezo wa Harmonize ni mkubwa sana wa kuandika mashairi na pia kutunga mashairi mazuri, na yani pia ni watu ambao hawakurupuki kutoa nyimbo zao. Watu ambao walikuwa wanaibeba WCB, sasa leo hii wanakutana, yani ndio ile wasakana waonana. Kwa hiyo yote kwa yote niseme kwamba mashabiki wa Mbosso Khan, mashabiki wa Harmonize Mjeshi wategemee makubwa sana, na nipo hapa kuthibitisha hilo kwamba Kitu kizuri kinakuja na Watanzania watafurahi.
Kitu kizuri kinakuja na Watanzania watafurahi. Bwana ni Konde Boy, kaka wa Harmonize. Bwana, shukrani sana brother.
Yeah, asante sana brother.